Mambo vipi?
Poa poa, ni aje?
Kama kaa harakati, unaitwa nani?
Fresh. Full. Naitwa Khalfani.
Halfani.
Yeah.
Hivi Halfani, fundi kwa Kiingereza anaitwaje?
Fundi.
Eh.
Fundi. Ah! Fundi imenitoka kidogo.
Nimekutoka kidogo.
Eh, kidogo sio sana.
Kidogo, lakini sio sana. Hivi unaweza ukanitajia nchi ambayo haina herufi A katikati?
Nchi ambayo ina herufi A ipo.
Haina herufi A. Nchi gani?
Kwa hiyo Senegal. Ah, Senegal ipo bwana. Hapa bwana, nifikirie kidogo hapa, inakuja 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 inakuja. Niger.
Niger.
Eh,
Ah, Niger haina herufi A katikati.
haina herufi A hiyo.
Ah, okay. Na ushai kujua tafsiri ya neno MV kwenye meli?
MV. MV. Ah, hiyo sifahamu.
Hiyo fahamu kabisa kabisa.
Eh, kabisa kabisa.
Toa sharuti zako kwa watu wako watatu ambao.
Sauti ya kwanza inaenda kwa ndugu yangu mmoja hivi anaitwa Nenga. Eh, sio Nenga huyo unamfahamu wewe, huyo Nenga ambaye nafahamu mimi tu.
Yeah. Yeah.
Sawa.
Wa pili?
Wa pili wana inakuja kwa ndugu yangu anaitwa Rama.
Rama.
Rama ya.
Rama nani?
Ah, Rama Kwava, yani huyo ndo mwanetu.
Yeah. Watatu?
Eh, watatu inaenda hapo kijijini hapo kwa ndugu yangu mmoja hivi anaitwa Santos.
Santos.
Eh.
Ah, okay, umetisha sana.
Ah, poa.
Umesema unaitwa Alfani.
Alfani.
Eh, tajiri mdogo.
Eh, sio tajiri.
Eh.
Sema mshikaji fulani hivi ambaye amepoa.
Eh, bana Loud Speaker, siku ya leo tumetembelea kitaa hiki hapa cha Getini, maeneo hapa Getini. Siku ya leo pindi letu linatembea kipande hiki hapa. Hapa tunasimama hii road na tutakuwa tunapiga pindi na baadhi ya watu ambao wako kwenye harakati zao siku hii hapa leo. Lakini kikubwa kabisa ni wewe kuweza kutulia hapo hapo kwenye ndinga yako, alafu yani unakuwa unakaa sawa kwenye mazingira ya kusubscribe na harakati zingine ambazo ziko sawa, au vipi? Eh, bana, shout sana kwa kutenga sehemu yako. Fresh mwanangu, umetisha kinoma noma.
Poa poa.
Bravo.